Sasa hivi mtu akija Tunduma anafikiri ni kituo cha mwisho cha maegesho ya malori, kumbe kuna watu wanaishi. Kweli uongo? Kwa sababu barabara zote kila unapopita unakuta ni lori kwa lori, malori, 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 hamna mpangilio, hamna mvuto. Hata ukitokea barabarani unajua dereva lori au kondakta wa lori. Inabidi tubadilishe hiyo sura. Kuna ule mradi ule wa bandari kama One Stop Center. Niwapongeze sana katibu tawala pamoja na mkurugenzi kwa kusimamia na kuratibu hilo mpaka likatokea. Kwa kweli ilikuwa ni jambo ambalo nilikuwa natamani sana siku moja nisisikie nimehamishwa hapa kwenda mkoa mwingine kabla sijalimaliza. Sasa naamini nimefikia mahali penye tija. Wito wangu, endeleeni kusimamia ule mradi utokee. Sisi tutaendelea kusukuma kuhakikisha mradi ule unatokea. Tija ya ule mradi ni kubwa sana, utabadilisha sura na mandhari ya Tunduma. Sasa hivi mtu akija Tunduma anafikiri ni kituo cha mwisho cha maegesho ya malori, kumbe kuna watu wanaishi. Kweli uongo? Kwa sababu barabara zote kila unapopita unakuta ni lori kwa lori, malori, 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 hamna mpangilio, hamna mvuto. Hata ukitokea barabarani unajua dereva lori au kondakta wa lori. Inabidi tubadilishe hiyo sura, kuleta sura mpya ya kwamba Tunduma ni mji, ni jiji dogo tunalolitarajia. Muda mfupi ujao liwe manispaa, muda mfupi ujao liwe jiji. Ili lifike huko lianzie kwenye taswira, sura. Sawa? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo mimi niwaombe sana hilo tuiwekee utaratibu. Situchulie.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote toka mkoa, wilaya, sisi kama baraza la madiwani wa Tunduma,
Kama
sisi baraza la madiwani wa Tunduma tukupongeze sana mkuu wetu wa mkoa sana. Historia iliyopo hapa kwa kipindi chako ambacho tumekaa na wewe, tumeisimamia na kuiongoza halmashauri ya Tunduma kwa amani na furaha tele. Yote hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kutokana na uongozi wako mahiri. Alitulia. Kazi yetu ilikuwa ni moja, kusimamia miradi. Bila shaka sote hapa tumekwenda kushuhudia na umekwenda kusema kwamba awamu iliyopita kulikuwa na changamoto na hoja nyingi, lakini sasa zimekwenda kupungua, zilizopo ni zile hoja za kawaida sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hilo nimeona nichukue nafasi ya pekee kukushukuru. Lakini jambo lingine ambalo kwa niaba ya baraza na watumishi kwa ujumla wake, maelekezo uliyotoa tukushukuru sana, nikiri kuyapokea